Mimi ndo mtu mzima kisheti. Mimi narudia tena kuwaambia jamani, watu wa Easter, acheni shobo kushobokea mataifa mengine, lakini nyinyi hamjikubali. Watanzania, nataka leo niwaambie ukweli wenu, mnatakiwa ifike mahali mujikubali. Watanzania yani katika mataifa yote myaekwe pale, basi Tanzania inakwenda nambari 1 kwa harusi zilizonyooka kama rula. Tanzania inaweza ikapewa gold medali kwa harusi zenye kueleweka. Harusi za Tanzania zimenyoka bwana. Unajua ile harusi ya medium, ya large, ya extra large na ya poor people zinapangika hivi harusi za kwetu. Ukienda unajua leo nimekwenda harusi ya mheshimiwa, leo nimekwenda harusi ya star, leo nimekwenda harusi ya mkurugenzi. Lakini star mkubwa kama yule wa Marekani, wa Nigeria, sorry, Munamsifia, mnamwagia makopa, lakini bado kuna jambo jingine hamliangalii. Harusi zao hazina formula, hata kama zina tradition, lakini iende na formula. Yani inakwenda zamani ya sasa hivi upande wa tradition kugaragara, tunajua sasa wanakwenda wagaragaraji, wanakwenda kugaragara, tunajua yale lile kundi la wagaragaraji, ukishanifahamu, watu wameshona maguo ya gharama, maguo yametiririka ririri, lakini hatujawaona kwa kituo kwa sababu watu wamesokotana, watu wamejazana kama wako giningi, shughuli imejaa mabarazuli. Ndugu yangu, mabarazuli kila, yani nadhani pale kila unamshika barazuli, nadhani wanawake wako wachache kuliko mabarazuli kwenye ile harusi, kama mmeweza kuiangalia kwa jicho la tatu ile harusi. Mnasema Watanzania sijui Mwijaku ana wivu katika harusi, bora ya ile Haji Manara basi. Ya Haji Manara nzuri bwana. Imekaa hivi, imekoza A B C D E F G, Manara kaoa. Ya Hamisa na Azizi K, A B C D E F G, Azizi kachukua jiko. Lakini Jux kaoa Tanzania vizuri tu, lakini kwenda kwao vumbi kama disco vumbi. Shughuli imesokotana, humjui star ni nani, humjui mtu mwanamke kamili ni nani. Mabaradhuli yamependeza kuliko wale wanawake halisi. Bado hamjaliangalia hilo. Mie mmeshika tu kujipendekeza, oh wa Nigeria, oh wa Nigeria wanatuweza sisi kwa kuvaa tu. Wanatuweza kwa mafundi wazuri, wanajua kuvaa. Hapo sisi ndo tu, hapa ndio sisi ndo hatuwawezi sasa. Lakini kwenye harusi hawatuwezi. Waje Nigeria nzima ile mpaka Banana Island hawatuwezi kwa harusi nzuri. Harusi zetu zimenyoka, inajulikana hii harusi ya large, extra large, medium, XX na poor people zinajulikana harusi za Kitanzania. Ukienda harusini ABCD F G, harusi kama kuna visheti visheti, tunarudi tunajisifia, jamani leo tumeenda harusi tumekula visheti. Lakini harusi star kama yule harusi watu wamejazana, mtu hata upate kuonesha mshono wako, watu mpaka kucheza wanacheza hivi kama kukibanda maiti umeenda kwenye sikukuu. Mi barazuli yani pale nadhani 90% mabarazuli. Nimejaa wivu, lakini ukweli ndio nishawaambia Watanzania, mfike mahali mjikubali, hawatuwezi sisi kwenye harusi zetu. Barazuli hata akialikwa mmoja tena, huyo ndo anajulikana kama swahiba, ama ndo mtengenezaji kucha, hata wataalikwa ndo hakuna namna, lakini anajulikana fulani kaenda mmoja. Lakini wale ni kama ni watumia wale walikuwa pale 50 mabarazuli, 50 wanawake. Umeona wapi? Wote wamevaa nguo, wanaume kwa kuwahesabu kwenye harusi.
Si mambo yakawa kama ambavyo umesikia kutoka kwa dada yetu huyo ambaye akaona ili swala aliweze likapita hivi hivi tu, tukaliacha lipite hivi hivi tu. Sisi ni Watanzania, panapowezekana kuambiana ukweli tuambiane ukweli, panaposhindikana kuambiana ukweli tutaambiana ukweli, panapoogopeka kuambiana ukweli basi tutaambiana ukweli pia. Ni swala zima ambalo amezungumza kuhusiana na shughuli ambayo ilifanyika jana huko nchini Nigeria, Lagos. Walihudhuria watu wengi mashuhuri wakubwa wakubwa, lakini kubwa kuliko Diamond Platnumz alisimama kama best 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 man wa ndugu yetu Juma Jux. Kuendelea kuthibitisha kwamba urafiki wao bwana ni urafiki wa damu kabisa. Licha kwamba watu wanazungumza mengi bwana, Diamond Platnumz akiwa karibu na wewe kuna kitu mara nyota mara vitu gani na vitu vingine vingi ambavyo wanaendelea kuvizungumza, au sivyo vizuri kuvizungumza kama mtu ambavyo pengine upendi kuzungumziwa au upendi kuambiwa masuala ya uongo kwamba wewe unafanya kitu fulani afu mwisho wa siku haunaga hizo tabia. Kwa hiyo hata pia na yeye akisikia ni kweli Huwa apendezeni nacho kabisa kabisa. Kwa hiyo dada yetu amezungumza kwamba Watanzania kwenye upande wa kuvaa bana siku ya jana ni kawaida tu, ila wenyewe walikuwa wameongoza kwenye upande fulani wa kuvaa, walijua kupangilia mavazi yao na kila kitu. Lakini pia hakusita kuongea ukweli mwingine kwamba ndugu zetu wa Nigeria ni ndugu zetu ambao wana mioyo ya upendo sana, ndio maana kila mtu anacheka naye, wanafurahi pamoja. Ingekuwa ni bongo bongo hapo basi kuvimbiana kungekuwa kwingi sana. Lakini pia hakusita na kuzungumza pia kwa upande huo wa Nigeria kwamba ni nchi fulani pia ambayo sherehe yao ni kubwa ya kifahari, watu mashuhuri wengi walizuia katika hiyo sherehe, lakini arrangement ya shughuli yenyewe inaonekana ilikuwa haiko vizuri, au kuna mazingira fulani design kama walikuwa wameshindwa au wamekwama kutokana pia, kwanza ukumbi unaonekana ulikuwa ni mdogo sana, yani watu walikuwa banabanana sana sana sana. Ilionekana pia hata kucheza ilikuwa ni ngumu kucheza kwa kujinafasi kutokana na mazingira yenyewe yalikuwa yameotight sana. Lakini licha hivyo pia inaonekana pia swala kama hilo la traditional wedding wanakuambia kwamba ni nani issue fulani ambayo ni inaenda kitamaduni zaidi. Kwa masuala mengine pia na wenyewe wamejitetea kwamba hiyo white party basi itakuwa a big one. Kwa sababu wameanza na hiyo sherehe ya kitamaduni ambayo ndo sheria au ndo tamaduni za wenzetu wa Nigeria, kunakuwa na sherehe ya kitamaduni. Baada ya hapo ndo inafuata masuala mengine ya kama hiyo white party na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinafuata hapo. Lakini kubwa kuliko na la muhimu katika tamaduni za Nigeria, basi hiyo traditional wedding lazima ifanyike. Unapokwenda kuchumbia bwana ukweni, basi kuna vitu lazima uvifanye. Yaani kama ni sherehe fulani ambayo ya kutoa mahari kibongo bongo, umeona eh? Kama unaenda kumposa binti, kama unaenda kutoa mahari, basi ndo mila za kwao na wao ambao unaita traditional wedding. So Jux alitoka alikokwenda akaenda kumfuata binti pale na akaruhusiwa na kila kitu. Yaani inavyoonekana kama ni siku fulani ya mahali. Pia ikumbuka wawili hao walikuwa washafunga pingu za maisha. Nikizungumzia pingu za maisha kwa Wakristo mtakuwa mmeelewa, au watu ambao mnaelewa nini maana ya hiyo mtakuwa mmeelewa, kutokana pia walianza na ndoa huku ya kidini ambayo ilifanyika kwa Dar es Salaam, ndoa ya Kiislamu kabisa, na bibi akapewa jina Azda, jina la Kiislamu pia. So na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo pia ndo akaja kuannounce kwamba kutakuwa na siku special ambayo itafanyika sherehe Lagos, Nigeria, kwa ajili ya kwenda ku celebrate hiyo traditional wedding. Na tukawa ameondoka na jopo kubwa la watu, kulikuwa na waandishi kutoka Tanzania, kulikuwa na waigizaji kutoka Tanzania, lakini wote kule walikuwa wameenda kutambulika kama ni ndugu wa bwana harusi all the way from Tanzania. So Jux aliondoka na ndugu zake wa damu, lakini pia akachukua na watu wengine ambao walikwenda kuiwakilisha bendera ya Tanzania vilivyo kabisa as ndugu wa ndugu yetu Jux katika shughuli hiyo ambayo ilifanyika kule Nigeria, Lagos. Lakini pia tutegemee mengi makubwa katika hiyo white party. Maana wa Nigeria wanaonekana hawanaga madogo. Watu wengi wamekosea arrangement ya shughuli, so tuangalie je, katika hiyo white party kuna vitu fulani ambavyo muhimu watavizingatia ili mradi tu kuweka vitu sawa na kuhakikisha maneno madogo madogo ya wabongo yanakuwa kama yanakoma fulani, sababu wabongo wengi wewe tupe picha kwenye, lakini kwenye caption pale basi moja kwa moja sisi tutajua tunaandika kitu gani. Kwa hiyo tupe picha, vitu vingine sisi tutajua tunapangilia vipi. So mambo ni hayo, yanazidi kutaradadi huko. Jux kaoa officials, kakabidhiwa mke na mambo yanazidi kuwa bulbul kwa upande wake. Tutegemee wajomba, tutegemee maanko, tutegemee mama wadogo na vitu vingine moto moto kutoka kwao. Shout out for you ambaye uko na mimi, tunakupenda sana na Fetty Media kwa siku ya leo. Tunakwenda kuishia hapo. Nikumbushe kusubscribe na kutani on notification kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe wala kutani on notification. Fetty Media siku zote tunahakikisha tunakuletea kile kitu ambacho uweze kupata mara pengine popote, ila utaenda kupata hapa Fetty Media. Fetty Media, better for life.